One Day Yes TV Online. Sisi.
Na wasalimu ndugu wapenzi kutoka One Day Yes TV. Mtangazaji wako ni Fido Mafungo na Messi kwa na michepuko chuma cha gusa unasi. Nyuma ya kamera niko na director Sake kama Sake, bila kumsahau Uskingi pembeni yake pale. Na kama ni the first time usisahau kusubscribe, kulike na comment kwenye akaunti yetu. Na leo niko na exclusive interview hapa na bwana kijana wetu wa nguvu, vile vile pia na bimdada hapa mke wake, watajitambulisha wenyewe hapa kwa majina. Bana vipi kaka?
Fresh bwana.
Kama kawa?
Kama kawaida.
Mambo yanaenda?
Yanaenda kabisa.
Kumuita nani?
Maurice.
Moize.
Maurice Mubeti.
Maurice.
Yeah.
Vipi dada?
Safi.
Mambo yanaenda?
Salama.
Kumuita nani?
Naitwa nani? Monica. Monica.
Monica.
Ndio.
Maurice Monica.
Yeah.
Maurice.
Maurice
na Monica.
Ndio.
Hivi sijaelewa situation yenu mkoje kwanza kaka? Ningependa kuweza kujua kwa swali ka uzushi.
Oh. Cha kusema ya kwamba huyu ni mke wangu.
Hongera sana kweli.
Asante.
Vipi labda kuna nini hasa kimejificha nyuma ya wewe na mke wako? Maana kama tunavyoona hapa kuna kelele nyingi sana, fujo nyingi, vipi kuna hii logo hapa ambayo inaitwa Mabingwa Charme. Tungependa kuweza kujua vina maana gani, vile vile pia siku ya leo ikoje?
Yeah, kitu ambacho naweza nikaongea ni kwamba mke wangu ni mtu ambaye nampenda sana na ni mwanamke wa ndoto zangu mimi. Yeah. Tena ni mwanamke ambaye tayari nishamweka, bila yeye siwezi kitu chochote.
Bila yeye huwezi chochote.
Chochote, yeah.
Unasikia?
Ndio, nasikia.
Amesema bila wewe hawezi chochote.
Eh.
Vipi kuhusu wewe? Bila yeye huwezi chochote.
Ndio, na mimi siwezi chochote.
Kweli?
Ndio.
Basi mmeapishwa nyinyi.
Yeah. Kwa ndio hivyo kupitia upendo wangu jinsi ninavyompenda, kwa ndio maana tumeandaa sherehe kama na hii ya ile iwe kumbukumbu ya kwa watoto ambao tutakao wazaa, ya na iwe funzo kwa watu wengine, yani watu wenyewe wajifunze kupitia sisi.
Iwe kama hali ya kuigwa kwa watu wengine.
Ya, ndio hivyo.
Vipi labda kuhusiana na hii nembo hapa inayoitwa sijui Mabingwa Charme ina maana gani?
Japokuwa mimi siwezi nikakueleza maana ya Mabingwa Charme, ila ile group nilifahamu kupitia dada yangu mimi. Ndio.
Umelifahamu kupitia dadako?
Dada yangu mimi. Kwa kupitia dada yangu kufuatana jinsi anavyonijali mimi. Kwa japokuwa dada yangu hatuko naye pamoja huko nchi ya tatu huko. Kwa alijitahidi sana group ya Wabingwa Charme wasimamie na siku ya leo waoneshe kama mambo kama naye kufuatana na jinsi tunavyoyaona. Kwa ndio hivyo.
Of course, ngoja kwanza nimrudie mke wako. Bi mdada kumuita nani vile?
Monica.
Monica. Inanitoka kweli. Sasa ningependa kuweza kujua ili graph hili hii jina nashindwa kuweza kuelewa. Mabingwa Charme ina maana gani?
Na mimi sijui, kama mume wangu alivyokuambia ndivyo hivyo tu.
Ndio hivyo hivyo.
Eh.
Ndio hivyo ndio jinsi unavyoelewa.
Ndio.
Vipi kuhusu siku ya leo? Kuna siri gani imejificha? Mbona umedamshi sana, umependeza, vipi mume wako pia amependeza, afu mna furaha sana. Leo kuna nini? Mimi nimtuweke wazi.
Mtoto kutoka nje.
Mtoto kutoka nje.
Eh, ndio maana umeona tumependeza sisi sote.
Kumbe leo kuna mtoto kutoka nje.
Ndio.
Jinsia gani hivi?
Mwanaume.
Mwanaume.
Ndio.
Eti kaka.
Ni mwanaume wa.
Mwanaume.
Yeah.
Isiongera sana ba.
Asante sana.
Leo ndo dume lako linatoka nje.
Ndio hivyo.
Mkaamua kutengeneza bonge la vibe kitu kama na hichi.
Yeah, kwa ndio hivyo. Mimi hapa nina watoto wawili. Yeah. Nilizaa mtoto wa kwanza ni mwanamke. Kwetu tulishirikia. Yeah, lakini Mungu akatusaidia tukapata wengine watoto, mwingine mtoto mmoja ndo wawili. Tena mtoto wa kiume. Kwa hiyo tulitaka tuoneshe kitu fulani kama kiume ambacho kimetujia sisi tumekifurahia zaidi.
Vipi labda kuhusiana na mtoto wako wa kwanza? Nayo pia hafla ilikuwa ni kama hii ama ilikuwa ni ya kawaida tu?
Ilikuwa ya kawaida tu.
Ilikuwa ni ya kawaida.
Yeah.
Kwa nini?
Kwa nini? Kufuatana kipindi kilichoonekana mtoto wa kwanza, tuseme uchumi ulikuwa bado haujakaa vizuri.
Uchumi ulikuwa bado hujakaa vizuri.
Hujakaa vizuri kwa sababu kwa mtoto wa pili, kwa sababu uchumi umekaa vizuri, ndio maana tuliona tufanye kitu kama na hichi.
Kweli?
Yeah.
Tukizungumzia kuhusiana na mtoto wako kutoka nje, binafsi wewe kama wewe ulikuwa na kipi hasa cha kutaka kuweza kuwashauri watu wengine ambao pia ni wanawake ambao wamezaa na huwa wanatoa tu watoto wao bila kufanya chochote kile?
Nilikuwa na washauri kitu kimoja tu. Unajua sisi wanawake, unakuta mtu anabeba mimba anatoa, kuliko asubiri naye mtoto wake azaliwe asherekee kama hivi. Kitu ambacho naweza washauria wanawake wenzangu, waache tu kutoa mimba na watulie, wawe kama mimi hapa.
Watulie, wewe kama wewe.
Ndio.
Yaani wewe mpaka leo umependeza hivi ni kwa sababu ya kutoa mimba. Kama umependeza leo hivi ni kwa sababu ya kutoa mimba.
Ndio.
Waona washauri wengine wasitoe mimba.
Wasitoe, wawe kama mimi hivi ninavyosherehekea mwanangu kutoka nje. Ndio hivyo.
Hivyo. Bana, una kipi sasa cha kuwashauri vijana kama wewe, rika zako na rika zingine ambazo ni ndogo?
Kitu cha kuwashauri ni kwamba kabla sijatamka jambo kuwashauri vijana kama wenzangu, kupitia tuongea kuhusu hili grupu la Wabingwa Charme. Ni grupu ambalo mimi nilikuwa nalichukulia kikawaida sana, lakini kwa vitu ambavyo walivyovionyesha leo hii grupu ni nzuri sana. Kwa kitu cha kwanza wanaume wenzangu naweza nikawashauri kwamba tujiunge na grupu kama na hili la Wabingwa Charme. Ya, wana mafundisho mazuri, maadili mazuri. Na cha pili, ushauri kwa vijana wenzangu ni kwamba tujue thamani ya mwanamke uko wapi. Unasikia? Japokuwa kila mtu ana mapungufu yake. Ya, japokuwa
Unaposema thamani ya mwanamke unataka kumaanisha nini?
mimi kitu kujali mwanamke.
Kujali mwanamke.
Kujali mwanamke. Maana ukijali utajua thamani yake.
Vipi labda wewe unamjali mke wako?
Mimi namjali.
Serious?
Serious.
Anakujali kweli?
Ndio, ananijali.
So tu unampambia kwa sababu mpo mbele ya kamera.
Hamna, ni ukweli.
Ni kweli eh?
Ndio.
Ehe.
Ndio, ni kweli.
Ni kweli eh?
Yeah.
Umesema kwamba hii hapa Mabingwa Charme ni grapu ambayo dada yako aliwahi kuwepo. Then akawa ameondoka ameenda nchi za nje. Vipi labda wewe kama wewe hujawahi kujiunga katika hili grapu uko kama mwanamemba vile?
Mimi sijawahi, ila kupitia hili lazima nijiunge.
Kwa baada ya kuona tukio imekushawishi ujiunge.
Tayari kabisa.
Vipi labda kuhusu mke wako? Na wewe kabisa unaona utajiunga au wewe bado haujaridhika?
Mi bado. Ndio.
Sasa kipi hasa ambacho umeona kijakuridhisha katika hii sherehe yako?
Hamna tu. Naona mambo ni mengi, labda naweza nikaingia humu tena mimi ni mwanamke kuolewa. Kazi siku hizi zinanisubiri tena niende huko, hapana.
Na kipi hasa ambacho ulikiona kama sio kitu kizuri kufurahisha upande wako wewe, ambacho labda ulikiona kwa wanawake wenzako vile vile na wanaume wa hili grapu la Mabingwa Charme?
Vyote vimenifurahisha kwa leo. Vimenifurahisha sana.
Imekufurahisha? Vipi labda kaka, wewe umeona ni changamoto ipi sana ambayo waga inawakumba watu wa Mabingwa Charme?
Changamoto, mimi siwezi nikaongea changamoto lao kwa sababu sijawahi kushiriki nao tofauti na leo. Kwa kujua changamoto za siwezi nikafahamu, ila kwa leo nimeona tu uzuri wao tu basi.
Na kwa mafikirio yako, ili grapo kabisa kwa gisi wewe unavyoliona, unaweza kumruhusu mke wako ajiunge au pengine ni wewe kama wewe ndio unaweza ukajisikia tu ujiunge?
Kwa upande wangu ni kwamba kufuatana jinsi mke wangu alivyokuambia kwamba yeye aweza kujiunga kwa sababu ni mwanamke kuolewa. Ya kujiunga ni rahisi sana, ila yeye ni mwanamke kuolewa, anaweza akaenda akashiriki vikao, lakini akaja mamake mkwe anahitaji ya amwandalie maji ya kuoga
Kazi za nyumbani pale nini?
bani pale ya. Sasa unakuta mambo kama hayo yanabana, kwa hiyo haitakuwa ni sio vizuri, na ni vitu ambavyo hata kwa upande wangu yani haitaonyesha picha nzuri, lakini grupe la mabingwa kwa upande wangu mimi nalipenda na mimi mwenyewe ndo nitakalojiunga nalo. Yeah.
Oh, ila kwa mke wako hapana.
Hapana.
Basi poa sana.
One Day Yes TV Online. Sisi.